Kutokana na ripoti hiyo kusambaa zaidi katika mitandao ya kijamii ni kwamba jambo hilo limefika bungeni, na sasa hivi ni kwamba mbunge wa Ubungo Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo anasema bodaboda wasiguswe, machinga wasiguswe. Umeona bana, kagusia makundi mawili haya. Mbunge wa Ubungo Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo wakati akichangia bajeti ya Wizara ya Utumishi na Utawala Bora amesema kwamba bodaboda na wamachinga ni sekta muhimu zaidi, na hivyo wakuu wa mikoa wapewe maelekezo kutowasumbua sekta binafsi kwa sababu ndiyo ajira zao. Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo anasema bodaboda wamejiajiri, wengine wakiwa na elimu ya juu. Hata hivyo, mkoa wa Dar es Salaam walitoa ahadi pia kwa bodaboda kutopigwa wakienda katikati ya jiji kwa sababu ndio wenye uchumi wao. Kwa hiyo profesa anasema kwamba msiwaguse kabisa bodaboda. Umeona bana? Bwana profesa, wewe unasemaje kuhusiana na kauli yake hii?
Kata ya Ubungo yenye bodaboda 438, bodaboda wanne ni masters, bodaboda 21 ni graduate degree ya kwanza. Hiyo ipo katika Dar es Salaam huko, wengi ni form 4, form 6 graduate. Kwa hivyo hii ni sekta muhimu. Sasa wakuu wa mikoa waelezwe, na Mheshimiwa Waziri mtupe tamko hapa. Hii tabia ya kutoa matamko ya kusumbua sekta binafsi yaishe. Tungetaka tamko hapa la waziri atueleze kwamba anapiga marufuku bodaboda kupigwa marufuku kuingia mjini. Tutapata milioni tukianza kuwasumbua watu hawa? Hawa ndio wa ajira zetu hizi. Lakini tuliahidi, si Dar es Salaam tuliahidi kwamba tulitoa ahadi kwa bodaboda, hamtapigwa marufuku tena kwenda katikati ya jiji. Sasa tupate tamko la serikali kwamba hii tamko la jana ni la mwisho kusumbua bodaboda katika nchi hii. Hawa ndio wenye uchumi.
BT Busy Traffic.